Kwa jina naitwa Padre Amedeus Laswai, padre wa shirika la mapadri wa maisha ya kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa sasa nafanya utume wangu Jimbo Katoliki la Sumbawanga, parokia hii ya Ipito. Basi nilivyo hapa ni kama paroko katika parokia hii ya Ipito, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ipito. Na leo hii tumekuwa na matukio mbalimbali ya vijana katika parokia yetu ya Ipito.
Majina naitwa Katekista Maximilian Joseph Kandege. Nafanya utume kigango cha Nambogo. Ni mlezi wa vijana katika kigango cha Nambogo. Basi mimi nawashukuru sana vijana kwa maandalio yenu mazuri, na hivi leo tunapofika kileleni katika mwisho, katika fainali yetu, ninachowaomba mchezo uwe wa amani na uwe wa utulivu na tuwe na nidhamu.
Michezo ya mpira wa miguu, michezo ya volleyball, michezo ya basketball na michezo kadha wa kadha. Kumbe basi michezo hii tulikaa na padre wangu ambaye tunafanya kazi pamoja, msaidizi wangu Padre Deodatus Mapendo, kwa sasa hayupo, amepata udhuru kidogo. Kumbe tukaona ya kwamba ni vizuri kuwaita vijana waweze kufanya tamasha hili kutoka sehemu mbalimbali ya parokia yetu, vigango mbalimbali ambayo tuna vigango, jumla ya vigango 6 ukiongeza na parokia basi kigango cha 7, kigango cha Katumba, kigango cha Nambogo, kigango cha Pwela, kigango cha Mlanda, kigango cha Malagano na kigango cha Tamasenga, ikiwa hapa basi ni kigango cha 7 hapa parokiani Ipito. Mafunzo haya tumeona ya kwamba yatawasaidia vijana sana baada ya kukaa na padri mwenzangu kama nilivyosema, ili vijana waweze kufahamiana zaidi, lakini katika kufahamiana huko pia waweze kuwa ni chachu kwa jamii ambayo kwa sasa hivi tunajua kwamba jamii yetu imeathirika sana kwa wimbi hili la sayansi na teknolojia. Kumbe mafunzo haya yatawasaidia.
Natokea kigango cha Katumba, nimekuja na wachezaji wangu hapa ili kuja kushindana nao hao watu wananili wa Pito. Naamini lazima tutashinda. Pito hawezi akatushinda. Naomba Mungu sana aweze kutusaidia katika hili shindano letu.
Jina mimi naitwa Bwana Otto Kipesha, ni mkazi mzee wa Pito ninayeishi hapa hapa Pito. Kwa mchezo ambao Father Lwasai paroko wa Pito ambao wameanzisha michezo, imewafanya vijana wetu wengi wasiwe kwanza wazurulaji, alafu ni kuimarisha upendo baina ya wanaparokia.
Jina naitwa Stamata Ulaya. Tunamshukuru Baba Paroko kwa kukutanisha vijana wetu hapa Pito, parokiani Pito, ili waweze kufahamiana katika kimchezo, wasizulule.
Sister Priska Benedicto Miti, wasili mzaliwa kutoka jimbo la Kigoma, parokia ya Kasulu, kigango cha Murufiti, Jumuiya Mtakatifu Karoli Lwanga. Ni sisa wa shirika la masista wa Maria Mtakatifu Malkia wa Afrika, makao makuu yapo jimbo la Sumbawanga, na nafanya utume parokia Kanisa Kuu, ofisi ya katekesi, na ni mlezi wa vijana. Kumekuwa kuwaunganisha kwa pamoja kwa njia ya michezo mbalimbali kama vile mpira wa mguu, mambo ya mziki, pia na michezo mingineyo, netball. Lengo la michezo hiyo ni kwa ajili ya kufahamiana vijana wetu waweze kufahamiana, na katika kufahamiana na kujifunza kila mmoja kwa mwenzake, na hapo hapo inawezekana baadaye mambo ya mito ya ndoa ikachikwa kutokana kwa kufahamiana kwa njia hiyo. Kwa hivyo pia vijana wanapokuwa wanakuwa katika michezo mbalimbali, tukitambua kwamba michezo inajenga mwili pamoja na kusali, pamoja kufanya mambo mengine, pamoja kufanya kazi, pia michezo inatufanya mwili Uweze kukaa vizuri na pia na kujiepusha na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakatupata katika miili yetu. Hivyo.
Kikundi hiki au wachezaji hawa tumejiandaa vizuri pamoja na wapinzani wetu. Wamekuja, tumewapiga na sasa tumewapata tena kwao. Tunaamini nguvu ni yetu, ushindi ni wetu, Mungu yupo pamoja na sisi. Tumepiga zoezi cha kutosha, tumejiandaa vyema, tumejiandaa, hatuna namna. Tunasema ni asante Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Tunaambiaje wapinzani wetu, leo lazima wapigwe, leo lazima.
Yohana Witness Mwajubela. Nimetokea parokia ya Pito. Kikosi chetu Super Girls tukipambana kutoka na timu ya Katumba Azimio. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze tukafunga magoli mengi, pia tupambane vizuri kwa ushindi ulio bora. Asante.
Polo Otto Cloud Kipesha, team captain wa Kilimani FC Pito. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano yanaenda kufika mwisho. Tunaenda kucheza fainali kama wenyeji Pito na Nambogo katika mashindano ambayo yalikuwa yameandaliwa na parokia Ipito. Tunamshukuru Mungu, mashindano yameenda vizuri. Tulianza kucheza mashindano toka mwezi uliopita na mpaka sasa hivi tunaenda kuhitimisha. Tumeshindana mashindano mengi ya kila namna ambayo kiukweli tumeenjoy, tumefurahi, na kawaida ya mpira basi inajenga undugu.
Majina anaitwa Albertina Matias, nimetokea kigango cha Mlanda, ni mwenyekiti msaidizi wa vijana pale Mlanda. Tunamshukuru Mungu tumekusanyika hapa siku hii ya leo kushiriki hii michezo. Vilevile tunawashukuru viongozi wetu kutukusanya pamoja na kutuweka pamoja, kutuelimisha katika kila kitu tunachokifanya, kuwa vijana sisi ndo mzizi wa kanisa, tunatakiwa kushikamana, kuwa na umoja, kuwa na ushirikiano katika michezo, katika kila hatua tunayoifanya, sisi vijana tuwe na umoja. Kama kuna vijana ambao hawashiriki, tuweze kuwakusanya, tukae nao pamoja, kuwafundisha ni nini maana ya umoja wa vijana, ili pale mnapokusanyika, hata mnapopatwa na tatizo, inakuwa ni rahisi kuonana na uongozi wa vijana, ndo mambo mengine viongozi wakubwa wanakusaidia. Tunamshukuru Mungu, hii ligi imeenda vizuri, ila sisi tuna changamoto katika michezo. Changamoto tulizonazo ni pamoja na mpira wa miguu, netiboli, vifaa pamoja na jezi. Ndo changamoto inayotusumbua. Ila tunaomba viongozi wa kanisa, wa parokia, haya mafunzo tuliyoyapata leo yawe mafunzo endelevu, kwa sababu sisi vijana tunajifunza sisi wenyewe bila mafunzo. Tungependa kupata makocha, walimu watakaotufundisha, hata kama ni kila baada ya miezi miwili tunakuja kujifunza, tunatembelea kila kigango, tunaenda kujifunza kwa pamoja, ila cha msingi tuwe na mwalimu wa kutufundisha, tuwe na makocha ili michezo iweze kuwa endelevu, kwa sababu hatuwezi kujifunza peke yetu, tunakuwa hatuna usimamizi kamili. Tunachokiomba viongozi wa kanisa waweze kutusaidia, watutafutie makocha, walimu watakaoweza kutufundisha ili tuendelee kuwa imara na kusonga mbele, kwa sababu haya mafunzo tunayofundishwa ni mafunzo ambayo yanatuimarisha sisi kimwili, kiafya na kiakili pia. Tunaweza tukasema kwamba haya mafunzo tumejifunza mwaka huu mzima afu tukaishia hapa, itakuwa sio vizuri.
Kwenye parokia yetu hakukuwa michezo kama hii. Sasa katika kuleta hii michezo sisi tumefarijika na tunawashukuru na Mungu aendelee kuwabariki kuwa na moyo huu wa kuhamasisha hii michezo.
Yawe mwendelezo ili baadaye tupate vijana ambao baadaye watatoka hapa na kwenda huko kwenda kuwakilisha katika nchi. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi ambazo tuliomba msaada kwa viongozi ambao wameanzisha mashindano kusaidia vijana, makocha, walimu hatuna, wachezaji wanacheza lakini hawana watu ambao wanawakochi. Kwa hiyo wangepatikana hata walimu wa kuwakochi vijana, ingekuwa ni kitu kizuri ambacho kingesaidia vijana kukaa na kupambana, maana saa hizi mpira ni ajira. Tunaangalia vijana wengi wanacheza huko, wanapambania maisha yao. Kwa hiyo ni ajira moja kwa moja.
Katika kujenga kanisa kimwili na kiroho, kutoka parokia ya Pito, Sumbawanga, ndimi jicho lako jicho letu, Franco Nkyandwale, Rukwa.